Tunajua mambo mengi sana kuhusiana nawe kimuziki. Ningependa tuende nje kidogo, tunataka kujua vitu vingine around Joel.
Okay.
Sawa, tunajua unaitwa Joel Lwaga, lakini ningependa kujua majina yako matatu ya kiserikali.
Majina yangu matatu ya kiserikali ni Joel Azaria Lwaga.
Na okay.
Yeah.
Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni Mnyakyusa mzee.
Mnyakyusa, kama kawaida wa kule kwetu Mbeya.
Eh. Kama kawa, kama kawa.
Sawa, Joel, tungependa kujua kiwango chako cha elimu.
Mimi nina degree ya uchumi.
Degree ya uchumi.
Ya.
Lakini sasa hivi iko kapuni.
Ya sasa hivi imetulia. Inafanya kazi, lakini tunatumikia ufalme kwanza. Though ipo na inafanya kazi na ikimpendeza Mungu mwakani naweza kuongeza angalau masters.
Sawa. Na okay, masters.
Yeah.
Kwa namna moja au nyingine elimu yako uliopata na kusaidia kwenye muziki?
Vibaya mno, inanisaidia kuplan. Well, you can see, you can just see it by yourself. Yani it's something which is obvious.
Okay.
Inanisaidia kumanage mambo yangu, inanisaidia kubrand my things sababu nimesoma degree ya uchumi. So economics inanisaidia to economize my things, ku perfect vitu vyangu, yani ku make sure kwamba kila kitu ninachokifanya nakifanya kwenye mpangilio, and unaweza ukaona hata kama una macho mazuri ya kuona kwamba huyu jamaa anafanya vitu vya tofauti. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimekuwa na muda mrefu wa kusubiri mpaka kusoma mpaka kumaliza, lakini nao unakula matunda yake. Lakini mbali na hapo naitumia pia kwenye kazi zangu zingine nje na mziki, lakini in all in all it helps me so much.
Yeah, okay. Sawa. Wewe ni mtoto wangapi kwenu kuzaliwa?
I'm a second born, mimi ni mtoto wa pili.
Second born. Unadeka deka kidogo?
Sana mimi ni mtoto ambaye napendwa sana na mamangu sana sana.
Okay.
Na nampenda sana mamangu, yeah.
Sawa sawa. Sawa sawa. Siku ya event yako ya Day of Change ulimpamba sana Ambwene Masonga, ukasema mna ukaribu fulani. Ningependa kujua undugu wenu wewe na Ambwene uko vipi?
He's my brother, ni kaka yangu, mbali tu na kwamba ni anatokea tunatukule wazazi wetu wanatokea eneo moja la Tukuyu, lakini he is my brother. Nimekuwa mikononi mwake tangu nikiwa mdogo kabisa na miaka 8 kanisani.
Okay.
Nimekuwa mikononi mwake kwa muda mrefu, na hata baadaye nilipoenda Mbeya kusoma chuo bado nikawa mikononi mwake, tukatoa naye alikuwa chuo Mbeya, tukasoma tukamaliza mpaka tumerudi.
Okay.
So he's my brother na yani kwa kipindi kirefu nimekuwa naye. He's my brother.
Yeah. By any chance nishakuona kwenye video moja ya Ambwene Masonga.
Kama uliona, ni sahihi kabisa, yule ni mimi mzee. Though nilikuwa mweusi sana na nilikuwa mbaya mbaya. But that was me kwa sababu kile ndio kipindi muda mrefu, of course ni kama miaka 3 imepita 4 nikiwa chuoni.
Okay.
Nakumbuka ndo mwaka wa kwanza nafikiri kama miaka 4 5 hivi nikiwa ndo first year chuoni.
Okay.
Yeah, but that is me. Nilikuwa, of course watu wengi wanafikiri labda mimi niliimba ule wimbo. Mimi sikuimba ule wimbo, mimi nilitokea kwenye video.
Okay.
Si unanielewa vizuri?
Sasa
Yaani ni ile kaka tu aliniambia sasa mdogo wangu hii twende tunaenda kushoot, unatakiwa ushoot. So mimi sikuimba mule, ila nilishiriki.
Sawa sawa.
Kwa mimi collab yangu ni ya video. Sio ya studio.
Okay, Joel, tungependa kujua ukiacha ratiba za kawaida ambazo kila mtu anafanya kama mwimbaji, kitu gani ambacho kinahusiana na uimbaji haipiti siku lazima ukifanye?
Kitu ambacho hakihusiani na uimbaji ambacho haipiti siku nifanye.
Ambacho kinahusiana na uimbaji, la kwamba ukiacha ratiba zingine kwamba bwana hiki nafanya kwa sababu mimi ni mwimbaji lazima nifanye hiki kila siku.
Kinahusiana. I practice.
Okay.
Na practice daily.
Vocal.
Yani vocal daily. Naweza nisi practice kwa sababu kuna level tofauti za practice. Kuna kufanya mazoezi, lakini kuna kupractice kwa kusikiliza.
Okay.
Yani na take time kusikiliza some different kinds of music. Mimi nikiwa nasikiliza vile huwa na practice pia.
Okay. Sawa sawa. Of course bila shaka pengine sasa hivi Joel ni mmoja kati ya waimbaji ambao wanaingiza pesa nyingi kupitia na muziki, kweli uongo?
Maybe, labda.
Maybe.
Sina uhakika.
Muziki unakulipa kiasi gani?
It pays me, you can see by yourself.
Okay.
Maisha yangu yako vizuri, yanasonga, Mungu ni mwema. Sina kitu kikubwa, I don't have much money, lakini sijafa, naishi. Mungu ananiwezesha. Just from music I can live.
Pesa ngapi kubwa sana ambayo ushawahi kuikamata kupitia muziki?
Ni ngumu sana kusema. Ni ngumu sana kusema, lakini I think the huge amount ambayo niliishika ilikuwa ni ile siku ya event ya Day of Change. Niliondoka na pesa nyingi sana ile siku.
Watu walitoa dola nyingi sana.
Yani ile ndo, siwezi kusema ni shilingi ngapi, lakini ile ndo siku ambayo nafikiri kwa mara ya kwanza kwenye muziki ndo nilishika hela nyingi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, okay, sawa.
Yeah.
Wewe huwa unalia mara kwa mara, Joel?
Sana na Mungu.
Kwa hiyo ukiwa kwenye maombi.
Ni mimi utaniona kama mtoto mdogo. Utaamini gani mimi?
Na okay.
Kabisa yani.
Okay, sawa sawa. Kwa mfano sasa hivi Joel uko sehemu nzuri sana, lakini Joel umetokea somewhere. Labda ungepata nafasi ya kumshauri yule Joel Lwaga wa miaka 5 iliyopita, kitu gani ambacho ungemshauri?
Kwanza ningempongeza, amepambana sana Joel Lwaga wa kitambo hicho. Lakini pili, ningejaribu kuendelea kumshauri zaidi kwamba asikate tamaa, safari bado ni ndefu. Na nataka niseme tu kwamba I'm not where I used to be, lakini pia sijafika ambako nataka kwenda.
Okay, sawa.
Bado safari ni ndefu sana, bado sana, yeah.
Okay, sawa. Sawa sawa. Sawa, mimi nikushukuru sana Joel.
Asante sana.